Usiku wa kuamkia jana, Wema Sepetu ambaye pia ni Miss Tanzania alikuwa na birthday party yake ambayo aliweza kualika rafiki zake mbalimbali akiwemo Hamisa Mobetto, lakini pia akiwemo Nandy, Ruby na mastaa wengine kina Gigy Money, na mambo ni mengi sana ambayo aliweza kutokea siku ile. Kubwa zaidi pia mama yake mzazi ambaye ameweza pia kuzungumza mengi sana. Sasa Wema Sepetu baada ya birthday party hiyo kumalizika aliweza pia kuzungumza mengi, vyombo vya habari vilikuwa ni vingi sana. Sasa Wema Sepetu anasema bwana, shughuli yake iliweza kuharibika na anachodai kwamba hatoweza kuja kurudia tena. Anasema baada ya mwigizaji Wema Sepetu kusherekea siku yake ya kuzaliwa na watu mbalimbali, huku jambo lililotrend zaidi ni pale mama yake mzazi kumzungumzia mpenzi wake ama mpenzi wa mwanae huyo msanii wa Bongo Flava Whozu kukaa pamoja bila kwenda kujitambulisha. Wema Sepetu bwana leo ameamua kupasuka na kufunguka mengi, ameibua tena pia gumzo ama kizungumkuti na suala hilo kupitia akaunti yake ya Instagram. Kupitia Instagram akaunti yake, Wema Sepetu amesema hivi: nia na madhumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana, lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku ya birthday yangu, ila haijakuwa hivyo, ameandika Wema Sepetu. Lakini pia ameongezea na kusema kwamba najisikia vibaya sana, this was the worst birthday party of my life. Hii ni shughuli yangu ya kuzaliwa mbaya zaidi kwenye maisha yangu, na nahisi sitokuja kufanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu, ila kila kitu kinatokea kwa sababu, ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Ni maneno ambayo ameandika mrembo huyo ama Bie Wema Sepetu, wanamuita wenyewe ama Wema Sepetu, kupitia kwenye Instagram account yake. Na nadhani kitu ambacho pia anazungumza kwamba kimeenda tofauti na yeye alivyokuwa amepanga ni pale ambapo mama yake mzazi aliweza kuzungumza mengi sana, akigusia juu ya mavazi, lakini pia akimtaka Whozu aende kujitambulisha, akasema kwamba mnaishi tu kiholela holela, mnakuwa hamtuheshimishi sisi kama wazazi. Isitoshe pia Wema, wewe unafahamu kwamba nimebaki mimi mama yako. Wapo watu wengi ambao wana wazazi wao, aidha mama au baba au wote wawili, kuna wengine hawana kabisa. Sasa kama wewe Wema unafahamu kabisa ni mimi mzazi wako tu niliyebakia, kwa nini unakuwa unanifanyia hivi? Kwa hiyo mama yake alizungumza mengi sana, kuonekana kupandwa na hasira sana. Kwa hiyo ndio maana Wema Sepetu amekuja na kutoa la kwake la moyoni. Sasa sijajua kwamba kinachoendelea baina yake na mama yake huko alipo ni nini, lakini pia inaonekana kama Whozu bado still anaishi kwa Wema Sepetu. Hayo ni maneno ya mjini ambayo yapo. Bwana, mimi sina la ziada, langu jina ni Talii Mshana OG, mimi nimemaliza.